Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nazungumza kwamba tunahitaji kusafisha hekalu letu kwa habari hekalu lako kwa habari ya roho chafu, hekalu la Mungu ambalo ndio wewe kwa habari ya roho chafu. Tumeshazungumza habari ya wokovu, kutokuchafua maisha yako ya wokovu. Korinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 19 anasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Ina maana tunaposema kusafisha hekalu la Mungu ambalo ndilo mimi, manake tulinunuliwa sisi, ulinunuliwa wewe kwa thamani ya damu ya Yesu. Kwa sababu tulinunuliwa, kwa sababu ulinunuliwa, manake agizo linasema kwamba tumtukuze Mungu katika miili yetu. Sasa neno hili kutukuza Mungu katika miili yetu, manake anataka tutambue kwamba miili yetu sio ya kwetu wenyewe, miili yetu ni nyumba ya Mungu, na kwa sababu ni nyumba ya Mungu tuhakikishe kwamba iko safi kwa maana zote mbili. Sasa hebu niende ndani kidogo. Fungua kitabu cha Ezekieli. Ezekieli sura ya 8 mistari yote 18. Neno la Mungu linasema hivi. Mstari wa kwanza. Ikawa katika mwaka wa 6, mwezi wa 6, siku ya 5 ya mwezi, nilipokuwa nikikaa nyumbani mwangu, wazee wa Yuda nao wali wamekaa mbele yangu, mkono wa Bwana Mungu ukaniangukia huko. Ndipo nikaangalia na tazama, kana kwamba ni mfano wa moto, tangu mfano wa viuno vyake na chini na moto, na tangu mfano wa viuno vyake na juu, kana kwamba ni mfano wa mwangaza kama rangi ya kaharabu. Akanyosha mfano wa mkono, akanishika kwa kishungi kimoja cha nywele za kichwa changu, nayo roho ikaniinua kati ya dunia na mbingu, ikanileta katika maono ya Mungu mpaka Yerusalemu, mpaka mlango wa kuingilia ua wa ndani uelekeao upande wa kaskazini, mahali palipokuwa pamewekwa sanamu ya wivu itiayo wivu. Na tazama, huo utukufu wa Mungu wa Israeli ulikuwapo hapo, sawasawa na maono yale niliyoyaona katika uwanda. Ndipo akaniambia, mwanadamu, inua macho yako sasa uangalie upande wa kaskazini. Basi nikainua macho yangu nikaangalia upande wa kaskazini, na tazama, upande wa kaskazini wa mlango ilikuwapo sanamu, ile sanamu ya wivu, mahali pale pa kuingilia. Akaniambia, mwanadamu, je, unayaona wanaoyafanya? Yaani haya machukizo makubwa wanaoyafanya nyumba ya Israeli, hata niende zangu mbali na patakatifu pangu, lakini utaona tena machukizo makubwa mengine. Akanileta hata mlango wa ua, nami nilipoangalia, tazama, pana tundu katika ukuta. Ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu. Nami nilipotoboa, tazama, pana mlango. Akaniambia, ingia uyaone machukizo mabaya wanaoyafanya hapa. Basi nikaingia, nikaona, na tazama, kila namna ya wadudu na wanyama wachukizao na taswira za vinyago vyote vya nyumba ya Israeli zimepigwa ukutani pande zote. Na watu 70 wa wazee wa Israeli walikuwa wamesimama na kuzielekea, na katikati yao alisimama Yaazania mwana wa Shafani, kila mmoja ana chetezo mkononi mwake, na harufu ya moshi wa uvumba ilipaa juu. Kisha akaniambia, mwanadamu, umeyaona wanayoyatenda wazee wa nyumba ya Israeli gizani, kila mtu ndani ya vyumba vyake vya sanamu? Maana husema, Bwana hatuoni, Bwana ameiacha nchi hii. 13. Akaniambia tena, utaona machukizo makubwa mengine wanayotenda. Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini, na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi. Akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya? Utaona tena machukizo makubwa kuliko haya. Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba Bwana. Akanileta tena mpaka wa ndani wa nyumba ya Bwana. Na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana na kati ya ukumbi na madhabahu walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zinaelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Basi akaniambia, umeyaona haya, e mwanadamu? Je, ni jambo dogo sana kwa nyumba ya Yuda wayafanye machukizo wanayoyafanya hapa? Kwa maana wameijaza nchi hii udhalimu, tena wamerejea nyuma ili kunikasirisha, na tazama, wanaliweka tawi puani mwangu. Kwa sababu hiyo mimi nami Nitatenda kwa ghadhabu, jicho langu halitaachilia, wala sitaona huruma, na wajapolia masikioni mwangu kwa sauti kuu sitawasikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba unisikilize. Ezekiel anachukuliwa katika maono. Maono haya anapelekwa Yerusalemu. Anapochukuliwa katika maono na kupelekwa Yerusalemu, anaingia ndani ya mji wa Yerusalemu, mji wa Bwana. Huko anakuta sanamu. Haleluya. Lakini si sanamu tu, anakuta kwenye kuta za watu wa Mungu zimewekwa sanamu za wadudu wa namna mbalimbali, wanyama wa chuki zao na taswira za vinyago vyote ziko ndani ya nyumba za watumishi wa Mungu huko Yerusalemu. Hiyo haitoshi, anachukuliwa anaingizwa katika hekalu. Kwenye ile hekalu anakuta na kwenyewe kuna sanamu, lakini anakuta pia kuna watu wanaabudu, wanamlilia Tamuzi. Maanake wanamuomba Tamuzi. Neno kumlilia Tamuzi maanake walikuwa wanafanya maombi kuomba Mungu anaitwa Tamuzi. Haleluya. Sasa sina muda wa kuelezea Tamuzi alikuja kujaje. Bwana asifiwe sana. Lakini kulikuwa na kamungu fulani kanakoombwa ndani ya hekalu kanaitwa Tamuzi. Lakini si hivyo tu, ndani ya hekalu akaona watu wamelipa kisogo hekalu wanaabudu jua, lakini wako ndani ya hekalu wamelipa kisogo hekalu wanaabudu jua. Anaulizwa Ezekieli, jamani, jambo hili kwani ni dogo kwa nyumba ya Israeli kufanya mambo haya? Jambo hili ni dogo kwa wana wa Mungu kufanya mambo haya? Jambo hili kweli ni dogo? Anapoulizwa Ezekieli jambo hili ni dogo, je, akikuangalia wewe, akituangalia kama kanisa, akiangalia maisha yako, anaona nini ndani yako? Nisikilize mtumishi wa Mungu, hakuna sanamu yoyote ambayo nyuma yake hakuna roho mchafu anayesimamia hiyo sanamu. Kwa ndio kusema kama ndani yako kuna sanamu ya jina lolote, kuna sanamu ya aina yoyote, manake nyuma hiyo sanamu iko roho inayotenda kazi nyuma hiyo sanamu, manake ni roho mchafu. Una sanamu ya kupenda kitu fulani kuliko Mungu, ujue iko roho mchafu ndani yako anayekufanya upende hicho kitu kuliko Mungu. Una sanamu ya kutanguliza jambo fulani kuliko mambo ya Mungu, ujue yuko pepo mchafu anayesimamia sanamu mpaka wewe uwe vile ulivyokuwa kwa maana ya Mungu. Amen. Una sanamu ya kuabudu kazi zaidi, kuabudu biashara zaidi kuliko Mungu, ujue nyuma yake kuna pepo mchafu anayekufanya ufanye hivyo. Kila sanamu yoyote ndani ya mtu ina pepo mchafu nyuma yake, ukubali usikubali. Bwana asifiwe. Kwa tunaposema kusafisha hekalu, kwa lugha nyingine lazima ujiangalie, hivi kuna sanamu gani ndani yako ambayo inazuia Mungu kupewa ibada kamili, inazuia Mungu kupewa muda wako kamili, inazuia hiki na kile na kile. Hiyo sanamu nyuma yake kuna pepo. Waraka kwanza kwa Wakorintho sura ya 10 mstari wa 19 mpaka ule wa 20. Biblia inasema hivi: basi niseme nini? Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu, au ya kwamba sanamu ni kitu? Sivyo, sivyo, sio kitu anachozungumza Paulo, no. Lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Haleluya. Unaona hapa kwamba kumbe sanamu zinahusiana na nini? Na mashetani. Sanamu yote, anasema basi niseme nini? Ya kwamba kile kitolewacho sadaka kwa sanamu, ya kwamba okay, basi niseme nini? Ya kwamba kile kinachotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu, au ya kwamba sanamu ni kitu? Sivyo. Lakini vile vitu alivitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si Mungu. Ina maana kunapokuwa na sanamu yoyote, manake nyuma yake yuko shetani. Amen. Au walipokuwa wanatoa sadaka kwa sanamu zile, manake walikuwa wanatoa sadaka kwa mashetani. Ndio kusema kwamba unapokuwa na sanamu ya aina yoyote ile, manake nyuma ya hiyo sanamu yuko shetani, nyuma ya hiyo sanamu yuko pepo mchafu, kwa sababu sanamu zinahusiana na mashetani. Kutafuta sana fedha kuliko Mungu, ujue yuko pepo anayekufanya ufanye hivyo. Amen. Kuna sanamu fulani inayokufanya kwamba mambo ya ibada usijali sana ile mambo yako, ujue yuko pepo mchafu anayefanya hivyo. Amen. Hakuna sanamu ambayo nyuma yake hakuna pepo. Tunaongelea kusafisha hekalu la Mungu ambalo ndio wewe, ambalo ndio mimi.
Kwa lugha nyingine, lazima ujiangalie ndani yako kuna nini ambacho si cha kimungu, ambacho kinakwaza mahusiano yako na Mungu. Sasa hii tuliyosoma hii kwenye Ezekieli ile sura ya 8, naomba nirudi tena pale. Ezekieli 8:10 hadi 16. Naomba nisome tena kwa haraka. Anasema, basi nikaingia nikaona natazama kila namna ya wadudu na wanyama wachukizao, na taswira za vinyago vyote vya nyumba za Israeli zimepigwa ukutani pande zote. Na watu 70 na wa wazee wa Israeli walikuwa wamesimama kuzielekea, na katikati yao alisimama Yaazania mwana wa Shafani, kila mmoja anachetezo mkononi mwake, na harufu ya moshi wa uvumba ilipaa juu. Kisha akaniambia, mwanadamu, umeyaona wanayotenda wazee wa nyumba ya Israeli gizani, kila mtu ndani ya vyumba vyake vya sanamu? Maana husema, Bwana hatuoni, Bwana ameiacha nchi hii. 13 Akaniambia, utaona tena machukizo makubwa mengine wanayotenda. Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini, na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi. Akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya? Utaona tena machukizo makubwa kuliko haya. Akanileta mpaka ua wa ndani ya nyumba ya Bwana, na tazama, mlango wa hekalu la Bwana katikati ya ukumbi wa madhabahu walikuwapo watu 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zinaelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Akaniambia, umeona haya, e mwanadamu? Ni jambo dogo sana kwa nyumba ya Yuda wafanye haya. Nataka kusemaje, mtumishi wa Mungu? Tunaona wanawake wako ndani ya hekalu, lakini wanamlilia Mungu mwingine anaitwa Tamuzi. Tunaona watu wengine kama 25 wako ndani ya hekalu, lakini wamelipa kisogo hekalu, wanaabudu jua, lakini wako ndani ya hekalu. Unaweza ukawa ndani ya hekalu, lakini umelipa hekalu la Bwana kisogo. Yaani huna time, unashughulika na vitu vingine. Ninachojifunza mimi hapa, ni kwamba hekalu linapochafuka, aidha kwa dhambi au kwa mapepo, huyo mtu kavamiwa, dalili mojawapo ni kubadilisha mwelekeo wa ibada, ni kudhoofisha maisha ya ibada ya huyo mtu. Tunaona hawa ndani yao kumejaa sanamu. Sasa badala ya kumwomba Mungu wa kweli wanaomba Tamuzi. Tunawaona hawa ndani yao wamejaza sanamu. Sasa badala ya kumwabudu Mungu wa kweli wanaabudu jua. Mwelekeo wao wa ibada umebadilika kwa sababu ndani yao kumejaa uchafu wa sanamu, kumejaa uchafu wa roho chafu. Kwa lugha nyingine, jiangalie maisha yako ya ibada. Unapoona ni dhaifu, lazima weke alama ya kuuliza, kuna nini ndani yangu kinachodhoofisha ibada? Kuna nini ndani yangu kinachodhoofisha upendo kwa Mungu? Kuna nini ndani yangu kinachodhoofisha mahusiano yangu na Mungu? Lazima itakuwa ni roho chafu, kwa sababu kama kweli umeokoka na leo maisha yamedhoofika ibada, leo maisha ya kumpenda Mungu yamedhoofika, ujue kuna kitu kimeingilia kati, kimechafua hekalu, na matokeo ya uchafu huo ni wewe kudhoofisha maisha ya ibada, ni wewe kudhoofisha uhusiano wako na Mungu. Unatakiwa kusafisha. Roho mchafu anapokuwa ndani ya mtu, cha kwanza anashughulika kupinga ibada, kudhoofisha mahusiano yako na Mungu, kama tulivyoona kwa hawa ndugu wa Yerusalemu hapa ambao Ezekiel alichukuliwa katika maono akaonyeshwa, badala ya kuabudu Mungu wa kweli, lakini maisha yao yamechafuka, sasa wanaabudu jua, sasa wanaomba Mungu mwingine. Unaposoma kitabu cha Ayubu sura ya 15 mstari ule wa 4, anasema hivi, nawe wadhoofisha ama wazuia ibada na kuondoa kichwa. Ayubu 15:4. Nawe wadhoofisha au wazuia ibada na kuondoa nini? Kichwa. Roho Mungu, amini, roho mchafu anapokuwa ndani ya mtu, analenga cha kwanza ni kumtenga mtu na ibada, kudhoofisha maisha ya ibada, kupinga maisha ya ibada na kuondoa hofu ya Mungu. Sura ya 6 mstari wa 14 wa Korinto wa pili anasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Sasa mimi nataka nikazie tu vitu kama viwili tu hapo au vitatu. Bwana asifiwe sana. Cha kwanza anasema, pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Manake lazima ujitambue wewe ni mwenye haki. Uliyeokolewa na kuoshwa kwa damu za Yesu ni mwenye haki. Kwa damu ya Yesu ni mwenye haki. Sawa sawa. Lakini shetani yeye ni muasi, aliasi tangu zamani. Amen. Hatupasi kuwa na urafiki wowote kati ya mwenye haki na adui. Hatupasi kufanyaje? Hatupasi kuona ni kawaida. Kuna urafiki gani kati ya mwenye haki na uasi? Yaani kuna urafiki gani kati ya wewe ambaye Mungu amekuhesabia haki na yule ambaye nyuma yake ni muasi, yani shetani? Hakuna urafiki. Kwa lugha nyingine, tengeneza hasira. Kwa lugha nyingine, tafuta kuchukia uasi. Yani tafuta kuchukia kazi zote za uovu, kazi zote za uchafu, kazi zote za roho chafu ndani yako. Hakuna urafiki. Kwa lugha nyingine, kuna uadui kati ya wewe na uasi. Kuna uadui kati ya wewe na mapepo wachafu. Anasema tena jambo la pili, kuna shirika gani kati ya nuru na giza? Kuna ushirikiano gani basi kati ya nuru na giza? Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kuna ushirika gani basi kati ya wewe ambaye ni nuru na mambo ya giza na mapepo na ufalme wa giza? Kuna ushirika gani? Kwa lugha nyingine, lazima utengeneze chuki na hasira ya kwamba siwezi kushirikiana ibada ndani yangu ni mwabudu Mungu wa kweli, halafu tena mashetani ambayo na yeye ameweka kiti ndani yangu yanifanya nidhoofike kwenye ibada. Lazima uwe na hiyo hasira kwamba ndani yangu nitamwabudu Mungu wa kweli, ndani yangu hakuwezi kuwa tena kama wale wa Yerusalemu kwamba huko wanamwabudu lakini tena kuna wengine wanalipa kisogo hekalu. Lazima ukatae hicho kitu na uamue kupambana ili ndani yako kibakie kiti cha enzi tu cha Yesu Kristo. Haleluya. Hilo jambo la pili. Lakini jambo la tatu anasema hivi, pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Huyu Beliali maana yake ni masanamu hayo, ni miungu. Amen. Ni miungu. Pana ulinganifu gani? Kwa nini tumfananishe Mungu na huyo? Tumfananishe kivipi? Jambo la nne, mstari wa 16. Pana patano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kuna mapatano gani ndani yangu kujaa sanamu wakati mimi ni hekalu la Mungu? Kuna mapatano gani? Niwe mtu wa kuabudu vitu vingine badala ya kumwabudu Mungu. Kuna mapatano gani? Maana lazima uchukie ndani yako kusiwe na sanamu ya aina yoyote. Aabudiwe Mungu peke, maana wewe ni hekalu la nani? La Mungu. Nimeyasema haya mtumishi wa Mungu ili kukutengenezea ufahamu na hasira na maarifa ya kujikagua, kwamba kweli Mungu anachukua nafasi ya kwanza kwangu au mambo yangu yanachukua nafasi ya kwanza kwangu. Kama mambo yangu yanachukua nafasi ya kwanza kwangu, nijue kuna mapepo wachafu ndani yangu, hata kama nasema nimeokoka. Na kama nikijua hivyo, manake nitafute fyagio la chuma kwanza kufyagia hao mapepo. Na Jumapili ijayo ndio tunafanya kazi ya kufyagia. Haleluya. Haleluya. Naomba usimame.